Wasalimu wote mjina la Bwana Yesu Kristo, na tunasema tena asante kwa kulikuta katika plateau yetu ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen.
Tunasalimia wandugu wote wa baba wa mama wanatupata hapa na pale dunia yote mzima, Kenya, Uganda, Burundi, Congo DRC, Congo Brazza, Canada, Amerika, China, Australia mzima. Mungu awabariki kabisa na tunawapenda kabisa.
Amen.
Na hivi tuko katika kipande yetu ya mazungumzo inaangalia ndoa, na ava ya kuingia kwanza kipande chetu, tutaenda kuingia kwanza katika malombi, tutaenda kuomba pamoja. Mungu, tunasema asante kwa neema yako, kwa mapendo yako makubwa, kwa kutukuta katika presence yako mbele ya watoto yako, ndio kugawanya sauti ya Mungu.
Bwana mpendwa, Mungu ya salama, Bwana tunaenda kukushukuru na kunyanyua Bwana, kwa kukutanisha tena presence yako Bwana. Mungu tusaidie Bwana, Mungu kuwe pamoja nasi Bwana, ni kazi yako Bwana, utuwezeshe na utusaidie, peke yetu hatutaweza kitu maisha yako sana.
Tunaacha kipande hicho katika mikononi lako mwanzo mpaka mwisho. Saint Esprit yako itawale. Ni mjina la Yesu tunaomba na kusema hivi, amen.
Amen.
Antuka tunashukuru kabisa, tunawasalimu wote mjina la Bwana Yesu Kristo, na tunaenda tena kusalimia watumishi wa Mungu wote mzima wanatufuata hapa na pale kwa encouragement yenu, kwa ma message, antuka kwa ma appel.
Amen.
Tunashukuru kabisa kwa kututia nguvu, na tunaenda tena kuomba mwende tena kutusupport, kutusoutenir katika maombi, msitusabu katika maombi.
Amen. Amen.
Tunasema asante kwa yote, kwa kulipana kwenu, na tunasema tena asante, na tunasalimia tena familia ya Papa Honore Matamba pamoja na Mama Astrida Mwika, bila kusaulika Pastor Didier Kalombo, House of Mercy International. Mungu ende tena kuwabariki kabisa.
Amen.
Na hivi sina peke yangu, nakuya na Mama LAURIANNE AUSTRALIA TV, ule anaitwa mpendo wangu, mbavu ya kulubavu yangu, nyama ya kunyama yangu.
Amen. Amen. Antuka nashukuru sana nakuwa kumbele yenu kupasha kwa sauti kidogo. Nashukuru sana kwa encouragement yenu. Mungu amibariki sana na muendelee kutuencourager, muendelee kusupport, ni kazi ya Mungu tu kunafanya. Antuka Mungu amibariki na mimi kumpembeni ya bwana yangu na niko na furaha sana. Asante sana papa kwa kazi yote kunafanya. Mungu abariki.
Antuka tunashukuru kabisa Mama Laurianne.
Amen.
Hivi tuko katika kipande chetu, kwa hivi tutenda kuongea juu ya kwa nini salama wala amani inakosa katika manyumba zetu.
Amen.
Amen. Najua ya kusema ule wote uko connected kwa hiyo wakati anarikuta katika fasi mzuri, na topic yetu kwa nini salama wala amani haiko katika manyumba yetu.
Amen. Amen. Amen.
Kama tunasema salama amani haiko katika manyumba zetu, ni kusema tunaona ni ndoa, tunaona couple. Ni kusema kama tunaona couple, tunaona ndoa, tunaona baba, tunaona mama, tunaona watoto.
Amen.
Antuka inakuwa ni maneno mazuri kabisa.
Amen.
Kwa nini salama haiko katika manyumba zetu? Kwa nini haiko, kimya haiko katika manyumba zetu?
Amen.
Kuna kuya sababu ile inafanya salama haiko katika manyumba zetu.
Amen.
Kuna kuya shida fulani inafanya salama haiko katika manyumba zetu.
Amen.
Sikia nikwambie, magharibi ya leo, asubuhi ya leo, siku ya leo, wewe uko connected kwa hii wakati, ndugu mpendwa, baba mzazi kama mimi, mama mzazi kama mimi, kuna kuya sababu fulani inafanya salama haiko katika manyumba zetu. Na sikia tena nikwambie, point ya kwanza, shetani ashifurahi wake fasi iko salama.
Amen.
Ndio kwa maana unaanza kuona kia kwanza, shetani anakombanisha salama ikose katika manyumba ya watoto ya Mungu.
Amen.
Shetani anaanza kuvuruka manyumba ya watoto ya Mungu.
Amen.
Shetani anaanza kuleta mvuruko katika mandoa ya watu.
Amen.
Njoo anajua ya kusema kama umoja iko, salama iko na maendeleo itakuwa. Ni kusema kama watu wawili wanatembea njia moja, ni kusema wanapatana.
Amen.
Ni kusema mkupatana, ni kusema mtakuya kinywa kimoja. Ni kusema mafikiri ya huyu itakuwa ni mafikiri ya huyu.
Amen.
Sasa shetani asitafurahiwa na kile kitu. Njoo wakati mko mafikiri moja, ni kusema maendeleo resite itakuwa yako. Ndio kwa maana uko naona leo ndani ya manyumba katika mandoa zetu salama haiko.
Amen.
Ni kusema kama tunakosa salama, ni kusema na maendeleo haitakuwa. Ni kusema kama maendeleo haitakuwa, ni kusema tunaona mateso, mangaiko, vilio.
Amen.
Antuka tunashukuru kabisa. Na hivi tutaenda kona Mapoint fulani fulani ile inafanya salama haiko katika manyumba zetu.
Mhm.
Point ya kwanza tunaanza kuona baba asipatie mama nafasi. Manake mama asina nafasi mbele ya baba. Ni kusema baba asiconsidérer mama. Ni kusema mama ashina na sauti mbele ya baba. Ni kusema kama baba asiconsidérer mama, ni kusema mama ashezi kuya na sauti mbele ya baba. Ni kusema baba ataanza kufanya n'importe quoi. Vile vile mkuu mwakili ndio vile atafanya. Ni kile wakati wewe na mimi en tant que baba, wakati uko unafanya n'importe quoi bila kuconsulter mama, bila kushikia kusema kwa mama, ujue ya kusema ke aujenge uko naenda kuharibisha nyumba yako.
Amen.
Ni kusema aucontribuer kwa maendeleo ya nyumba yako, maanake uko nenda kudétruire nyumba yako. Ni kule Biblia anaanza kusema mama mbumbafu anafanya nini? Anaharibu nyumba yake. Lakini kuna kuya na wababa nabo beko na haribu manyumba zao bo wenyewe kupitia vitendo, kupitia maactes ile uko na poser, ile na poser ni ile itaribu nyumba yangu, ni ile tena tafanya itatengeneza nyumba yangu.
Amen. Amen. Mhm. Amen.
Ile tunaanza kuona ile ni kusema kama mama ashina nafasi mbele ya baba, ni kusema ni hakuna mapendo, ni kusema mapendo haiko. Njoo mapendo inafunika kila kitu. Sasa tunaanza kuona kama mapendo haiko, inakuya ni ole kabisa. Unaanza kuona baba yuko na poser maactes ingine, pengine baba mzazi yeye ni waloyengetu, atapréférer abebe hata boyfriend engine naye munyumba, manake mama ashina na sauti. Manake ni mama apiga fume kusema, oh, wewe utanyambia nini? Oh, utasema hivi. Ile yote inakosesha salama, amani katika manyumba zetu.
Amen.
Ile yote aijenge, ailete maendeleo ndani ya manyumba zetu. Tunaanza kuona entourage.
Amen.
Entourage nayo inaanza kucontribuer kuéchec ya mandoa. Entourage inaanza nayo kuvuruka mandoa.
Amen.
Kwa nini mimi nasemea entourage? Unaanza kuona mtu mwingine anakuambia, ah, wewe na wewe uko paka chini ya bibi yako, unafuatafuata paka ya bibi yako. Oh, haina wakati ya kushikia mwanamke. Sasa kama mtu wa vile anakwambia haina wakati ya kushikia mwanamke, sasa anapenda umushikie weye, umushikie yeye na ule mtu wa vile. Kama unaangalia mzuri, eko pale njia kusema njia ya kudétruire nyumba yako, lakini kama narudia kwake, kwake kuko salama, kwake anafanyaka le tout possible ndio afurahishe bibi, afurahishe watoto.
Amen. Mhm. Mhm. Amen.
Anafanyaka le tout possible ndio ya kuéviter makelele munyumba. Ndio anajua ya kusema kama makelele iko katika nyumba hakuna kitu kitendeka. Lakini mtu wa vile ndio utamwona sema, ah, wewe na wewe, oh, bibi bibi bibi, ah, uko sa mtoto kiloko.
Amen.
Shikia nikwambie, Biblia nasema nini? Tutafute usalama na watu wote na kisha tutafute utakaso. Bila utakaso hakuna mtu hata mmoja anaweza kumpendeza Mungu.
Amen.
Sasa ile usalama, kia kwanza, salama ya njia katika manyumba zetu ni kile wewe na mimi tunapaswa kujua en tant que baba mzazi.
Mhm. Amen. Mhm.
Ni kusema kama salama haiko ndani ya manyumba zetu, hata tunatoka nje, ile yote tutafanya ni bure. Maana yake salama inapaswa kwa njia ndani ya manyumba zetu.
Amen.
Kama tunasema ndani ya manyumba zetu tunaona mama baba, ni kusema baba mama tunapaswa tukue mumoja, tunapaswa tucultiver mapendo yetu, tunapaswa kufanya le tout possible salama ikuyeko, kimya ikuyeko.
Amen.
Kisha tena tunaanza kuona watoto, tunapaswa kufanya le tout possible baba afurahishe watoto, mama afurahishe watoto, watoto nao wafurahishe wazazi. Ni kile tunapaswa kujua.
Amen.
Lakini kama unaanza kuangalia manyumba ya mingi, mvuruko iko kila sana kila wakati, kunakuwa tena maneno ingine inaanza kutoka nje inaingia ndani ya manyumba. Unaweza kuona pengine baba yeye anashikiaka maneno ya nje, ndio anafuataka zaidi par rapport ya maneno ya bibi.
Mhm.
Maana yake bibi ashikalaka na sauti mbele yake. Shikia nikwambie ndugu yangu, kwa siku ya leo acha watu waseme huyu eko dominé na bibi yake.
Mhm.
Mais wewe unajua kile uko unafanya.
Amen.
Not tellement que ni domination.
Njoo na ye ni mtu unapaswa kumupatia nafasi. Unapaswa kuteka mashikio na ye aseme njuu ya contribution, njuu ya maendeleo ya nyumba. We na mimi wakati tulikuwa hatuyaoa, hatuyaolewa, maana yake mageo tulikuwa natembea hatukuwe benye kueneana 100%.
Amen.
Ni kusema nilikuwa 50% wakati naoa bibi yangu na ye 50% ndio tunakuya 100%.
Amen.
Maana yake tunapaswa kujikomplete. Kama wewe mzazi sa mimi aufike mkipimo ya kuelewa wala kushikia wala kupatia mke wako nafasi, sasa nani atakukonseye? Na utapenda ushikie vya nani? Vile vyenyewe vinaweza kukontribue kwa nyumba yako, vile vyenyewe vinaweza kujenga ndoa yako.
Amen. Amen.
Leo inakuwa ni kigumu kabisa, inakuwa ni hatari. Manake mtu wa nje kisha kusema njoo tunafuata. Kama tunasema mtu wa nje, entourage, wakati maneno ya nje nasemeka njoo tunabebaka na valeur sana par rapport ya maneno ile masemo natoka katika kinywa ya bibi. Bibi akisha kusema oh, wewe unatafuta kunyachanisha na hivi, oh hivi na hivi, ule ni mtu hivi na hivi, ndio. Lakini ujue ya kusema conseiller wa kwanza ni bibi yako, conseiller wa kwanza ni bwana wako.
Amen.
Ujue ya kusema ule anaweza kukusuporte katika faiblesse, katika mateso na mangaiko ni bibi yako, ni bwana yako.
Amen. Mhm.
Na ule tena unapasha kushikia sana ule mwenye eko proche ni bibi yako, ni bwana yako.
Mhm.
Lakini leo inakuwa ni hatari. Unaona mama na yeye pale ni kigumu kabisa kushikia kusema kwa baba.
Amen.
Unaona mama na yeye pale anasikia surtout maneno anabeba en consideration ni maneno ile natoka nje, na njoo ile anashikia sana, aneripana sana, anakuwa concentré sana, na kile atasikia ndio kile atafanya, ndio kile ataplike katika nyumba.
Mhm.
Unaleta mvuruko mamangu, au tengeneze au jenge au lete salama, maana yake unaleta division.
Amen. Amen. Mhm. Mhm.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Wewe uko connecté kwa hii wakati katika chaîne ya LAURIANNE AUSTRALIA TV.
Amen. Mhm.
Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Sasa shikia nikwambie, kuna kwa maneno ingine tena inaanza tena kuleta mvuruko katika manyumba zetu, ailete salama, salama ikose katika nyumba.
Mhm.
Ni kusema kama we baba unafika mkipimo ya kukosa kushikia mashauri ya bibi, me unakonsidere sana ya nje, unaingisha katika nyumba, manake mvuruko itaingia na kisha utaanza kufanya n'importe quoi njuu ya kufanya nini bifike munyumba yako. Una wakati utafika munyumba yako, antuka utadetruire nyumba, utakuwa hata batoto antuka batakuwa déçu, hata bibi atakuwa déçu. Ndio kuna kwa maneno ingine we baba antanke mimi ile awezi kufika nayo munyumba.
Amen.
Kuko maneno ingine inaweza kufanyikia nje watu waishikie, me hata bibi anaishikia me ishifike mu presence aanze kuishi. Kwa nini mimi nasemea vile? Unaanza kona kuko point ya kwanza mimi nisulevea kusema unaona baba kama ni mtu wa kutoka nje, unaanza sema oh girlfriend. Kama we baba uko na girlfriend, baba wa 50 45 uko na girlfriend, unafika na parvenir kufika munyumba en tant que uko na bibi na watoto. Sasa mtoto yako na yeye wa 17 na yeye atakuwa na girlfriend ou bien kama ni boyfriend. Sasa unaona bon, utakimbisha mtoto ou bien utaachia mtoto ekale pale na we wikale pale njuu. Utashinda kufanya nini? Kufanya intervention kwa mtoto. Njuu wewe unakuyaka na boyfriend na girlfriend wako munyumba yako en tant que mtoto eko pale na mama eko pale wa watoto.
Mhm. Amen.
Itakuwa ni kigumu. Kuna kwa baba bengine wanaishi ile maisha ya vile. Aujenge baba yangu, unavuruka nyumba yako,
Amen.
aulete consideration kwa bibi yako,
Mhm.
auweke bibi pa place yake. Ile maneno ya vile haiko mzuri. Baba yangu mzazi haiko mzuri, aujenge uko naribu nyumba yako.
Amen.
Na ujue ya kusema Kama we mwenyewe auliweke pa place, hakuna ule anaweza kuweka pa place. Na kama we mwenyewe aujue kutengeneza nyumba yako, hakuna mtu anaweza kwa kutengeneza nyumba yako.
Amen. Mhm.
Unaona baba anakuya na girlfriend munyumba na ataprefere ule girlfriend akuye rafiki wa bibi yake, na ule girlfriend anakuya na moa adiri munyumba. Ile haiko mzuri baba yangu, inakuwa ni maneno mubaya kabisa.
Amen. Mhm.
Ile maneno tuko nafanya haifurahishe mama, watoto, hata watu wenyewe wanaona na kushikia. Haiko wakati ya kufanya bisengo baba yangu.
Amen.
Tuko nenda nikumushe, tuko naenda we na mimi kila mwaka tunafetaka anniversaire, malgré tunishaka miaka yetu, tuko nenda mkukomea na tuko nenda kukaribia mkufa.
Mhm. Amen.
Nini ile wewe na mimi tuko napanda ndani ya maisha ya watoto?
Amen.
Nini ile tuko na presente mbele ya watoto hata babibi yetu katika manyumba? Eske ni salama ou bien ni mvuruko? Ni maendeleo wala ni kudetruire? Ile inakuya ni point d'interrogation kwako na kwangu en tant que baba responsable. Kuko maneno ingine haiko mzuri, haiko autorisé. Bibi yako umuweke nafasi.
Amen. Amen.
Girlfriend wako ashina na uwezo ya kufika munyumba yako, uko na bibi na watoto pale, afanye n'importe quoi.
Amen.
Girlfriend wako anapasha kuheshimia ule bibi uko naye kumulango.
Mhm.
Kama unaangalia uko mwile manja wa girlfriend na girlfriend asheshimie bibi wako kunyumba, ni wewe ndio, wewe ndio unapasha kuheshimisha bibi yako, na ujue ya kusema ni mtoto wa watu, ulienda kumtosha kwa watu.
Amen. Mhm.
Angalia confiance kani wazazi baliweza kukupatia, bache mtoto yao bakupatie naye.
Amen.
Ni kile unapasha kujua atanke baba mzazi, confiance bazazi balikupatia, banakukonsidere basede mtoto yabo uende naye. Sasa angalia maneno ile uko unafanya, haiko maneno mazuri,
Amen.
haipendeze, haifurahishe, haijenge, hailete maendeleo.
Mhm.
Patia bibi yako nafasi. Wewe ndio unapasha kudefendre bibi yako, wewe ndio unapasha kudefendre nyumba yako, wewe ndio unapasha kujua namna gani ya kuentretenir nyumba yako.
Amen.
Na kuna kwa maneno ingine inakuwa ni shauri kwa vijana, bijakazi na we dada, wakati ulikuwa na ule boyfriend, me kitu kani kilifanyika akuache ende akaoane na nini na mwanamke mwingine, kisha tena anarudia tena kule wiko antanke eko na bibi na watoto na eko na kulandala, eko na kupitisha wakati bure. Kwa nini maisha yako iko paka brilliant saa yote pa brilliant?
Amen.
Haina wakati ya uko unapotesha muda yako bure. Ule bwana kama alikupenda alipasha kukoa na kuweka kunyumba,
Amen. Mhm.
me anakuacha na wewe mwenyewe uko mshuda, sasa tunakawia naye sana. Me kitu nikilifanya enda akaoe mwanamke mwingine. Sekome na weye kijana saa mimi, mzazi saa mimi, mwanaume, usharabishe maisha ya watoto ya watu. Unajua ya kusema wakati ulikuwa na wakati ulikuwa na ule jeune fille, kwa nini akumoe wewe unaenda kuoana na bibi mwingine? Sasa vile unaoana na bibi mwingine, umwache na yeye afanye maisha yake, atafute bwana ule anaweza kumuweka kunyumba afanye maisha.
Amen.
Kuna kwa maneno ingine tunaanza kufanya aimupendeze Mungu, ile inakuwa ni nzambi, ni kitu kibaya, ni machafuko mbele ya macho ya Mungu, hata mbele ya watu wenyewe wanaona ile maneno na wale watu wenyewe wanashika ile maneno.
Amen. Amen.
Hatuwezi kusupport mubaya, lakini tuko pale, sauti ya Mungu iko pale njia ya kukondane mabaya.
Amen.
Leo dunia inabadilika, watu awogope mabaya, awogope nzambi, lakini kuna kuya maneno ile tunaanza kuogopa wewe na mimi kila sana kila wakati. Kwa mfano, angalia hapa walisema mambo ya shindano, kila mtu anaogopa shindano.